Mpenzi mtazamaji wa Upendo wa Kweli, leo ninakuja na somo jingine muhimu na maalum kwa ajili yako. Na leo tunaangalia kunyamaza katika mahusiano. Kunyamaza kuna kitu muhimu sana. Na kwa nini kunyamaza? Kwa sababu kuna vitu vingine unapoongea unaharibu. Unajua ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kuleta madhara makubwa sana. Lakini pia kinaweza kuleta faida kubwa. Kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kunyamaza. Kwenye mahusiano unahitajika kusikiliza zaidi kuliko kuongea na kunyamaza zaidi, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kuonekana anafanya kitu fulani ambacho kiko tofauti na vile, lakini unahitaji kuongea. Na wewe ukatakiwa kunyamaza. Yaani right way ikawa ni kunyamaza, kuangalia mambo yanakwenda vipi. Kwa sababu gani unakuja kupingana kitu ambacho kinaitwa nagging, ambapo unaweza kukuta mtu na kila kitu analalamika, alalamika, umenifanyia hivi mimi, umenifanyia hivi mimi, umenifanyia hivi mimi. Kwa mtu anagundua kwamba okay, sasa niko under investigation, ninapofanya kitu kibaya ninaambiwa if kibaya, lakini akifanya kizuri au kile ambacho cha kawaida au weki comment yako kwenye hicho kusema okay, ufanye vizuri, lakini anapofanya vibaya unalalamika, lalamika, mbona hivi, nimekufanyia hivi, mbona hukujibu, nimefanya hivi, mbona hukufanya hivi, nimefanya kila wakati. Sometimes you have to keep quiet, takiwa kunyamaza. Kunyamaza kutakusaidia kwenye kutengeneza hali ya kwamba unajiamini. Faida ya kunyamaza ya kwamba unajiamini, ya kwamba unajua unachokifanya, hauendeshwi na kwanza unajiamini, lakini pia kitu kingine faida ya kwamba itakujengea tabia kwamba hauendeshwi na hisia. Kitu kinaweza kimekugusa katika akili yako, katika hisia zako, lakini you have to keep quiet and wait. Lakini pia inakusaidia kufanya uchunguzi wa lile tatizo na kugundua limesababishwa na nini. Unaona? Inawezekana jambo lile ambalo unataka kulalamika wakati huo, kumbe kuna sababu zilizosababisha iwe hivyo. Mfano, okay, nimetuma message, nipigie simu sipokee, mbona siku hizi umekuwaje? Lakini kumbe kuna tatizo nyuma ya pazia, au siku ya kwanza ulipiga alikuwa katika trouble fulani ambayo wewe ndio ulitakiwa kumsaidia na hukumsaidia, alikuwa amechoka. Lakini pia huenda kuna kitu kingine ambacho unaweza kukifikiria wakati huo ikawa ni sababu. Kwa hiyo unahitaji kujua kunyamaza. Lakini pia inawezekana kunyamaza kukusaidia kupunguza hasira. Don't react when you are hungry. Unatakiwa kunyamaza pale unapokuwa na hasira. Usizungumze ukiwa na hasira na wala usizungumze ukiwa na ghadhabu. Itakusaidia pia zaidi. Lakini pia kitu kingine, unahitaji kunyamaza ili kuonesha ya kwamba unajali. Unaponyamaza mtu anakuambia okay, unajua kunyamaza simaanishi ya kwamba kuna hasira. Unajua sema kunyamaza basi ana hasira. Nyamaza hapana. Nyamaza kama unaongea kitu kingine, hicho kitu umekiona lakini mtu anajua umejua, lakini then unaambia okay, habari ya saizi najua umepiga simu mara 5, umetumia simu mara 10 lakini hakujibu, lakini wewe unanyamaza. Inakusaidia zaidi. Na pia kitu cha muhimu ni kutambua kwamba maisha unaponyamaza inajenga mtu kuongea. Hiyo unapozungumza sana inamfanya mtu mwingine kusikiliza. Kwa hiyo yeye ndiye anapokea na sio wewe. Na unahitaji kupokea vitu ambavyo kwa hiki hiki ili kujengea yeye kuamini na mengine. Kwa hiyo jifunze kunyamaza, jambo la muhimu. Wengi wamevunja mahusiano kwa sababu ya kuongea. Unaongea sana sana. No. Just keep quiet then wait. Subiri mtu ajieleze. Usipende sana kulalamika kila wakati, itakusaidia. Hii ni kitu kidogo sana lakini chenye maana sana. Unaweza kuwa na comment, hebu andika hapo chini kuonyesha kwamba okay, hii nimerespond na imenigusa kwa namna fulani. Kuna wakati nilizungumza nikaharibu, na kuna wakati nilinyamaza nikajikuta kuna kitu bora nijifunza baadaye. Hata unakuwa na tunaweza kusema unakuwa na issue, fikra kwamba huenda kuna kitu kibaya kinafanyika nyuma ya pazia kwenye mwenzi wangu, lakini hebu kuwa mkimya, nyamaza, angalia kwanza mambo, chunguza, alafu ufike wakati utakapofanya maamuzi hautakuja kujuta. Unaona, ukifanya maamuzi haraka utakuja kutengeneza mazingira ya kujuta. Unanipata? Kwa hiyo ni muhimu Ukitengeneza mazingira ya kunyamaza alafu. Faida ya kunyamaza ni kubwa. Inakusaidia pia mwenyewe control hali yako ya kiafya, kupunguza stress kwa sababu now unakuwa uko strong emotional. Kwa hiyo hata hormones zile zisizotakiwa zimwagwe nyingi katika mwili wako na kukuletea matatizo. Ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia hilo, litakusaidia kwenye maisha yako ya mahusiano, lakini na maisha ya mahusiano na watu wengine, haimaanishi kwenye ndoa, mchumba, nini, lakini pia hata maisha ya kazi. Yes. Jifunze kuwa mpole, jifunze kuwa mkimya, itakusaidia. Jifunze kunyamaza, itakusaidia. Inamfanya mtu mwingine kama na react, areact yeye atajiona mjinga baadaye. Lakini jifunze kunyamaza. Usidharau, kuna wengine wakinyamaza wakati huo wanadharau, yaani kama siwezi kukusikiza we nani. No, nyamaza kwa maana ya kusikiliza, kumpatia mtu nafasi ya kueleza, itakusaidia sana. Asante kwa kutazama, asante sana. Asante sana. Lakini pia kumbuka ku subscribe. Lakini kama kuna swali unaweza kuniandikia kupitia tumia zaidi WhatsApp 0769555806. Simple 0769555806. Kumbuka subscribe, kulike, kushare na comment, kuuliza swali, itakusaidia sana. Karibu na kutakia siku njema. I love you.